Soma Injili ya Marko Mtakatifu sura ya 9 na mstari ule wa 23 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yesu akamwambia, ukiweza yote yawezekana kwake aaminie.
Ndio. Ukiweza yote yanawezekana kwake anayeamini.
Amen.
Inua mikono yako. Bwana, ninakukaribisha ukatembee pamoja nasi kwa ajili ya utukufu wako. Ninaomba ukatuponye kupitia neno hili. Amen. Amen. Mpe tena Yesu mikono yako ya juu kabisa. Anasema katika kile kitabu cha Marko sura ya 9 na mstari wa 23, Yesu akamwambia, ukiweza yote yawezekana kwake aaminie. Sio kwa yule asiyeamini, kwake anayeamini. Kile kitabu cha Warumi ile sura ya 10 mstari ule wa 17.
Na kitabu cha Warumi sura ya 10 na ule mstari wa 17 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Basi imani chanzo chake ni kusikia,
Imani chanzo chake ni kusikia,
na kusikia huja kwa neno la Kristo.
na katika huko kusikia kunakuja kwa neno la Kristo.
Amen.
Maandiko yanasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huko kunakuja kwa neno la Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumekuwa na ahadi nyingi sana ambazo umeahidiwa. Kumekuwa na maneno mazuri sana ambayo watu wamesema juu yako, juu ya familia yako, juu ya kila jambo ambalo unalipitia kwenye maisha yako, lakini kwa bahati mbaya sana hayakutimia, hayakuonekana, hayakuwezekana, hayakusogea. Nisikilize, kuna watu wengi sana wamekuwa wakikuahidi vitu kwenye maisha yako kwamba nitakufanyia hivi, nitatenda hiki, lakini hapa katikati shetani amekuwa akizuia, amekuwa akileta upinzani mkubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hao wanaoahidi sio watu wabaya, inaweza ikawa kwa upande mwingine wamekuwa ni watu wema sana katika maisha yako, ni watu wazuri na wana mipango mizuri. Sasa utaelewa vizuri. Ndio. Mungu akusaidie kuelewa hivi vitu. Hapo mwanzo kabisa wa mambo yako unaahidiwa vitu havitokee, unaahidiwa vitu havisogei, unaahidiwa vitu havina mwanga. Unajiuliza, kwa nini mimi mbona sina kismati? Mbona kama sitendewi wema? Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui naongea na huyo mtu hapa. Mbona kama sina kismati? Mbona kama sitendewi wema? Mbona kama nimesahaulika? Sema, e Bwana Yesu, roho ya kusahaulika sio sehemu ya maisha yangu. Roho ya kutokutendewa haki sio sehemu ya maisha yangu. Kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu mtu mmoja ampe Yesu mikono ya baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Unashangaa, unajiuliza imekuwaje? Kitu gani kinaendelea kwenye maisha yangu? Kitu gani kinatokea kwenye maisha yangu? Kitu gani ambacho hakiishi kwenye maisha yangu? Bwana Yesu asifiwe sana. Mbona mimi kila itwapo leo ni mtu wa bahati mbaya? Mbona mimi kila itwapo leo ni mtu ambaye sipati matokeo ya kweli na ninamwomba Mungu? Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui naweza ukanielewa, nisikilize. Adui amekuwa akicheza na mipango ya watu juu yako. Sema amina, ubarikiwe. Yaani yeye anacheza na mipango ya watu juu yako. Haleluya. Kuna watu na mipango yako, lakini adui amekuwa akicheza nao. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Kuna watu wana ahadi juu yako, lakini adui amekuwa akicheza na wale watu. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina na ufanikiwe. Sema adui yoyote.
Cheza na mipango ya watu juu ya maisha yangu, nakataa hiyo roho, naipinga hiyo roho ya adui kucheza na watu ambao wana hatima yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Sema nakataa na haribu mipango ya adui juu ya watu wangu kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu sema roho ya adui inayocheza na watu wa muhimu kwenye maisha yangu huu mwaka, nakataa hiyo roho, naizuia hiyo roho, haina matokeo. Hebu sema roho ya adui katika ulimwengu wa giza inayocheza na watu ambao wamebeba mipango yangu, ambao wamebeba njia zangu, ambao wamebeba mamlaka zangu, kwa moto wa Yesu aliye hai, na choma choma kila nguvu ya adui yoyote ambaye anaharibu mipango ya watu juu ya maisha yangu, ambaye anazubaisha mipango ya watu juu ya maisha yangu. Ee Bwana Yesu, ingilia kati huu mwaka. Yoyote nayekaa naye kikao cha kifedha, kikao cha biashara, kikao cha maendeleo, kikao cha matokeo, adui asicheze nao, adui asiwasogelee kwa damu ya Yesu aliye hai. Hebu sema amina unayeelewa. Hebu sema amina unayepokea. Naongea na wewe ambaye kuna kikao umeweka sehemu fulani, nakwambia kitatimia, kitawezekana, kitaendelea, kitatokea kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Uko tayari au uko tayari? Sema amina, ubarikiwe. Kuna watu watakaa mahali watafanya vikao vya matokeo ya kifamilia na ile familia itakuwa na matokeo. Sema amina, ubarikiwe. Sema leo leo damu ya Yesu itatawala ndani ya maisha ya kifamilia. Sema leo leo adui yoyote hataharibu mipango ya watu juu ya familia yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Kuna watu wana mipango mizuri na wewe, kuna watu wana nia nzuri na wewe, kuna watu wanataka kukusaidia kwa roho moja kabisa, ila adui anacheza nao, ila adui anawaletea vitu vigumu mbele yao, ila adui anawatengenezea mazingira ya wao kupitia wakati mgumu. Leo tunatangaza vita juu ya adui. Leo tunatangaza vita juu ya adui wa namna hiyo kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu sema leo naweka mipaka na kila roho ya shetani inayocheza na watu ambao nimekuanga nao malengo na wenye nia njema na mimi kwa jina la Yesu aliye hai. Toka ile ahadi ya 100,000, 100,000 tu, mpaka leo imekuwa vita, haupigiwi tena simu. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe sana. Kila ukizungumza naye, yaani anakuwekea tu matatizo yake, anakuletea tu shida zake. Sema amina, ubarikiwe. Umekatishwa tamaa. Hebu sema huu mwaka kwa damu ya Yesu, kila jambo nililokusudia kusaidika kwa nia njema litatimia, litawezekana kwa jina la Yesu aliye hai. Ndio, kuna watu kabla hawajafikia neema ya baraka zao ni lazima wapite kwenye mikono ya watu. Sema amina, ubarikiwe sana. Na wewe hapo umekusudiwa, kuna mikono lazima utakutana nayo, utapita pale, mtaongea mambo ya kibiashara na biashara itafanyika na itakuwa mwanzo wako wa wewe kubarikiwa. Lakini hao watu kila ukikaa nao, baada ya hapo huwa wanapata matatizo, huwa wanapata shida, huwa wanapata mambo magumu, huwa wanapata vita kabisa. Lakini kabla ya hapo walikuwa salama. Hebu leo hiyo roho ya ufuatiliaji tunaiondoa, haitawasogelea hao watu, haitawapata hao watu, haitawakaribia hao watu kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema naamini leo na nimepokea leo kwa jina la Yesu aliye hai. Uko sawa? Uko sawa sawa? Nakwambia utakutana nao, utakutana nao, utakutana nao, utakutana nao, utakutana nao. Hebu sema ni wakati wangu.
Kwa mara ya pili ni wakati wangu. Kwa mara ya tatu ni wakati wangu. Kwa mara ya nne ni wakati wangu. Kwa mara ya tano ni wakati wangu. Kwa mara ya sita sema, "Ee Bwana Yesu, ni wakati wangu." Kwa mara ya saba na ya mwisho sema, "Ee Bwana Yesu, ni wakati wangu, ni majira yangu." Endelea mfululizo, sema ni majira yangu, ni majira yangu. Kuna mtu ataongea hivyo kwa sauti, kuna mtu atatamka hivyo kwa amani, na atasikia kuna pawa ya Yesu Kristo inaondoa kilichozuia, inaondoa kilichokamata, inaondoa kilichochelewesha kwa damu ya Yesu aliye hai. Kwa mamlaka, ongea baba, tamka baba, ongea mama, tamka, tamka mzee wangu, tamka mama yangu, ongeza namna ya spidi ya kuongea. Wakati unatamka hivyo, utashangaa neema ya Bwana inashuka juu yako na malango yale yanapata nafasi. Mwambie Yesu, ni wakati wangu, ni majira yangu, ninakiri, ninaamini, ninapokea. Ni wakati wangu wa kuinuka, ni wakati wangu wa kubarikiwa, ni wakati wangu wa kuendelea, ni wakati wangu wa kuponywa, ni wakati wangu wa mafanikio, ni wakati wangu wa kuona matokeo, wa kuona baraka, wa kuona neema. Majira yametimia, majira yametimia, majira yametimia, majira yametimia, masaa yametimia. Ni wakati wangu wa kupata ajira, ni wakati wangu wa kila jambo ambalo nimelipanga na watu kutimia, kutimia. Kuna watu wanaendelea kuongea hapa ambao kila jambo walilokuwa wakilifanya halina matokeo. Sasa ni wakati wako. Asante Yesu. Ndio, ndio, ndio. Kuna mama anaongea hapa. Oh, kuna adui anatoka mbele yako kabisa, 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 kabisa. Ni wakati wako wa kuheshimika kifamilia, ni wakati wako wa kuheshimika na watoto kwa damu ya Yesu aliye hai. Oh my Lord, kuna mtu anaongea hilo jambo hapa kabisa kabisa. Kila mipango yake ilikuwa inakwama, kila mipango yake ilikuwa isogee. Tayari hapa ninapoongea hapa, kuna mtu anatamka hapa, anaanza kuona mwanga, anaanza kuona Roho akisema ndani yake, ndiyo mama, ndiyo binti. Wapendwa, kuna jambo linafanikishwa, kuna jambo linatokea, kuna jambo linawezekana. Asante Roho, asante Roho. Kuna mama anatamka hapa, aliteseka, aliona kuna wakati mwingine, aliona kuna mwanga mwingine, akakata tamaa, akarudi nyuma. Pokea sasa wakati wako, pokea Roho Bwana sasa anaanza kufanya kazi ndani yako. Vile ulivyokuwa unaona haviwezekani, sasa vinaanza kuwezekana ndani ya mwaka. Natamka, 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 ni wakati wako. Kwa mara ya kwanza ninapotamka, kuna nguvu ya ushindi utasikia inaingia kwako. Kwa mara ya kwanza ni wakati wako, tayari nguvu ya ushindi inaingia kwako, inaingia kwako. Kwa mara ya pili, kwa jina la Yesu aliye hai, ni wakati wako. Pokea mama, tayari, tayari, tayari sasa hivi, kwa damu ya Yesu, kwa moto wa Yesu. Kuna binti hapa anaongea, anaongea, anatamka, anasema saa yake imefika hapa. Inua mikono yako, ng'ang'ana kabisa, paza sauti yako, sema mwaka huu ni wakati wangu wa kuheshimika, ni wakati wangu wa kuendelea, ni wakati wangu wa kubarikiwa, ni wakati wangu wa kuona tumaini. Kuna watu hapa watasikia nguvu ya baraka inaingia kwao, wataanza kutamka, wataanza kuongea, wataanza kusema, wataanza kuona matokeo. Asante, asante, pokea. Ni wakati wako, ni wakati wako, ni wakati wako. Inua mikono yako, wewe tamka kwa mara ya tatu, ni wakati wako, ni mara ya nne.
Kuna kitu kinafanyika, kuna kitu kinawezekana kwako. Inua mikono yako. Kuna kitu kinawezekana kwako, kuna kitu kinawezekana kwako, kuna kitu kinawezekana kwako, kuna kitu kinawezekana kwako. Ndio. Ninaiona nguvu isiyo ya kawaida kwako. Kuna watu Yesu anasubiri watamke ili aweze kuelewa ni wapi ambapo wamekuwa hawaoni matokeo ya kila namna ambayo wamekuwa wakifanya. Jina la Yesu. Ndio. Nisikilize, elewa hili. Kuna ahadi za Mungu ambazo zinaenda kutimia huu mwezi. Kuna ahadi za Mungu ambazo zinaenda kutimia huu mwaka. Kuna ahadi za Mungu ambazo zinaenda kutokea huu mwaka. Mungu anakwenda kuinua viwango vikubwa vya matokeo makubwa kwenye maisha. Mungu anaenda kukuinulia watu. Ni jambo njema kwako, ni habari njema kwako. Anaenda kukuinulia watu, anaenda kukuletea watu. Ni habari njema ya malango yako yatakuwa wazi daima, usiku na mchana. Wakati wako umefika, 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 wakati wako umefika. Ile hasara hutaipata tena. Ni wakati wako umefika, wakati wako umefika, majira yako yamefika, wakati wa Mungu umefika wa wewe kufanikiwa. Majira yako yamefika ya wewe kufanikiwa, ya wewe kuinuliwa, ya wewe kufutiwa aibu, ya wewe kufutiwa aibu, aibu ya kifamilia, aibu ya mtaa, aibu ya ukoo, aibu ya mzaliwa wa kwanza. Ni wakati wako, ni wakati wako, ni wakati wako, ni wakati wako, ni wakati wako. Kuna ahadi za Mungu zinaenda kutimia kwako, zinaenda kuwezekana kwako, zinaenda kutokea kwako. Malango yako yatakuwa wazi daima, usiku na mchana, hayatafungwa mchana, hayatafungwa usiku, yatakuwa wazi masaa 24. Ahadi za Mungu sasa zinaenda kutimia kwenye maisha yako. Maisha yako yanakwenda kubadilika, maisha yako yanaenda kubadilika, hatua zako zinaenda kubadilika, mipango yako inaenda kubadilika kwa damu ya Yesu aliye hai. Kila jambo unalolifanya linaenda kubadilika. Kuna watu walificha faili lako ili usikumbukwe, lakini linaenda kuonekana hilo faili kwa damu ya Yesu aliye hai. Hujaelewa, naongea na watu ambao mafaili yao yalifichwa, mafaili yao yalifichwa, mafaili yao yalifichwa. Nakwambia kuna faili linaenda kuonekana, kuna faili la kazi linaenda kuonekana kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai. Sikiliza, kuna watu walifukia jina lako ili lisitambulike. Leo linaenda kutambulika kwa damu ya Yesu aliye hai. Kuna watu walifukia jina lako ili lisitambulike. Kwa damu ya Yesu nakwambia jina lako linaenda kutambulika kwenye ile ofisi, linaenda kutambulika kwenye ile biashara, linaenda kutambulika kwenye ile familia. Ndio, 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 nakwambia hujaelewa. Jina lako lilifukiwa ili lisitambulike, linatolewa kwa waganga, linatolewa makaburini, linatolewa kwa watu wabaya, linatolewa kwenye mizimu. Ndio, ninapoongea habari hiyo, jina lako linaenda kutambulika, linaenda kutambulika, linaenda kutambulika, linaenda kutambulika, linaenda kutambulika, linaenda kutambulika. Walifukia jina lako ili lisionekane, nakwambia linaenda kuonekana, linaenda kuonekana, linaenda kuonekana. Kuna watu walikuzika ili usionekane, lakini unaenda kuibukia sehemu nyingine, unaenda kuibukia sehemu nyingine. Unaongea nao watu hapa na huo Sehemu nyingine. Kuna watu wanaibuliwa sehemu nyingine. Ndio, naongea nao watu hapa. Kwa jina inaenda kuibukia mahali pengine, inaenda kukubalika mahali pengine, inaenda kuthamilika mahali pengine, inaenda kutokea mahali pengine. Pokea hiyo upako, pokea huo upako, pokea huo upako, pokea, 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 pokea. Ndio, inua mikono yako, kuna kitu nakiona hapa. Shate pale, shate, nakwambia unaenda kuibukia sehemu nyingine. Yes. Inua mikono yako. Kuna jambo linatokea. Kuna watu walizani wamekumaliza kabisa, lakini neema ya Bwana imekubeba na hatimaye unaenda kuibukia sehemu nyingine, unaenda kuibukia majira mengine. Kuna yes. Inua mikono yako. Yes. Nakwambia kuna mahali unaenda, kuna mahali unaenda, kuna mahali unaenda, kuna mahali unafikishwa. Utasimama tena, utabarikiwa tena. Mungu anakifanya, utasimama tena, utabarikiwa tena, utaona matokeo tena, utaona mwanga tena. Jaribu kuongea kitu, Mungu anakusikia, Mungu anahitaji. Sema, e Bwana Yesu, sema, e Bwana Yesu, ndani ya huu mwaka ni wakati wangu, ni majira yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, nakataa roho ya aibu. Ni majira yangu, nitasimama tena, nitabarikiwa tena, nitaona mwanga tena, nitasogea tena, nitapata mwelekeo tena, kwa jina la Yesu aliye hai. Amen. Mungu akusaidie uweze kutambua jioni njema. Kuna watu mpaka mbingu zinawashangaa, hawawezi kuzungumza chochote, wamejikunyata namna hii, wakati Mungu anashuka kuachilia zile baraka. Ni kama wamepita. Inua mikono yako, sema, e Bwana Yesu. Sema tena, e Bwana Yesu, ni mwaka wangu wa matokeo kutoka kwako Bwana, ni majira yangu, ni wakati wangu, nitasimama tena, nitabarikiwa tena, nitaona mwanga tena, kwa jina la Yesu aliye hai. Haya maisha ya kuonewa, ya kudhalilika, sio ya kwangu tena. Yesu nisaidie. Amen. Mungu ataenda.
Yesu asifiwe sana. Daudi alimtafuta mtoto wa Jonathan ili amtendee wema, akasema nyumba hii nani amesalia? Katika mji huu wa Jonathan nani amesalia? Yaani watu wanakoseshwa usingizi kwa ajili ya kutendewa na wewe wema. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema, e Bwana Yesu, ninaomba unikumbuke katika familia yangu, ninaomba unikumbuke katika kazi yangu, ninaomba unikumbuke katika biashara zangu, ninaomba unikumbuke katika hatua zangu, ninaomba unikumbuke katika neema yako, ninaomba unikumbuke katika mfumo wangu wa utafutaji. Ninaomba e Bwana Yesu ukanifanyie kila sababisho la mimi kubarikiwa, la mimi kusamimika, la mimi kueleweka, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa nguvu za Yesu. Kuanzia leo ni wakati wangu wa baraka. Kuanzia leo ni wakati wangu wa kuinuka. Kuanzia leo ni wakati wangu wa kuendelea. Kuanzia leo ni wakati wangu wa matokeo. Kuanzia leo ni wakati wangu wa ushindi, kwa jina la Yesu aliye hai. Pekee na Yesu mikono yako yenye nguvu kabisa. Sema amina na utabarikiwa. Nisikilize mtu wa Mungu. Inatakiwa utambue nyakati za Mungu na majira ya Mungu, na usimame na Mungu vizuri katika utaratibu wa Mungu. Alafu ndani ya Kristo hakuna cha ugeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapopambania maisha yako, usiruhusu roho ya kusitasita, usiruhusu roho ya kuona kwamba hauwezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema, e Bwana Yesu, leo hii ninaenda kuona matokeo makubwa kwa jina la Yesu. Mtu mmoja seme amina. Mtu mmoja seme amina. Hebu sema leo niko na baraka za kutosha. Sema leo niko na amani ya kutosha. Sema leo niko na ushindi wa kutosha kwa jina la Yesu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe sana. Inua mikono yako. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa neema hii ya maombi, kwa jina lako Yesu, kwa damu yako Yesu. Sema, e Bwana Yesu, asante kwa ajili ya jioni ya leo, kwa neema hii ya maombi. Ninakubali leo wakati wangu wa baraka nimeupokea, umekuwa wa kwangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa nguvu za Yesu. Amen. Asante Yesu kwa neema ya pekee. Roho zote za giza hazitaendelea kuzuia hatua zangu na matokeo yangu, kwa jina la Yesu. Amen.